Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kati ya Harmonize na Kajala baada ya kurudiana.
Ya, bana nimekiona na naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwanza kimsingi Harmonize mwenyewe alikuwa akikisubiria kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, nafikiri sasa hivi Harmonize atakuwa ni mtu mwenye furaha, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye kimsingi anatamani kufanya kazi nzuri nzuri zaidi na nyingi, ili aweze kuaminisha umma kwamba sasa Harmonize amerudi yule ambaye watu walikuwa wakimtaka.
Ndio. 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 Ambayo watu walikuwa wanamtegemea na sasa hivi tayari amesha unlock kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana energy ya kutosha na anategemea kuachia ngoma kali, na alisema kwamba ataiachia siku ya tarehe 10 ambaye amesema inabidi iitwe asante na kwa heri.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, ndio. Mm.
Watu wengi hawajaamini macho yao baada ya kuona Kajala anaenda kucomment kwa Harmonize kwa kumaanisha kwamba wamerudiana na anamwekea emoji za makopa kopa, lakini pia uongozi wa Harmonize mzima kwa maana ya Chopa, lakini umemzungumzia mtu mzima Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Jembe ni Jembe, Mjerumani 255 wameweza kumkaribisha Kajala kwenye management committee.
Mm.
Sasa hii inaleta picha gani most especially kwa washindani wa kibiashara wa Konde Gang?
Ya, hii picha ambayo inaleta kimsingi kwanza kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nafikiri nguvu kazi itakuwa imeongezeka kama ambavyo tumeweza kuona moja ya mameneja wa Harmonize wakiwa wamethibitisha.
Wa Harmonize. Ndio.
Wengi wameonyesha kufurahishwa kwanza na hiki kitendo cha Harmonize kuweza kumuunganisha na timu nzima ya mameneja zake.
Ndio. Ndio.
Na wengi wanategemea kufanya kazi kubwa zaidi kwa sababu wanaamini pia katika uwezo wa Kajala.
Ndio.
Tunafahamu kwamba Kajala amekuwa ni mwanadada ambaye amekuwa akijituma sana, lakini pia anafanya kazi vizuri kama ambavyo tunaona kwenye promotions kadhaa ambazo amekuwa akizifanya.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia hilo limedhihirika sio leo tu, hata kipindi akiwa pamoja na Harmonize tuliweza kuona deals nyingi ambazo alikuwa akizifanya.
Ndio. Yeah.
Lakini pia Harmonize mwenyewe ameshathibitisha kwamba kipindi wako na Kajala, Kajala ndo alikuwa anaweza kummanage vizuri. Ndio maana kitu kikubwa ambacho kilimfanya achague tena kumrudisha katika management yake ni pamoja na vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya, lakini Kajala alikuwa anaweza kuvimanage.
Ndio. Yeah. Alikuwa akivifanya kipindi ambacho wako. Ndio, ndio.
Na ameweza kushare kidogo na sisi vitu ambavyo amekuwa akivifanya kama kutumia alcohol sana, lakini pia kitu kingine ambacho amesema ilikuwa kama sikosei ni mambo ya kudeals na wanawake na pamoja na watu wadogo wadogo, kitu ambacho kimsingi kilikuwa kimfurahishi Kajala, lakini Kajala aliweza kuvimanage na kumtoa kule ambako alikuwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeye mwenyewe amethibitisha kwamba kwa sasa hatumii alcohol tena na ameshaacha mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya kwenye ujana, na credit zote amempa Kajala na kusema kwamba yeye ndo aliweza kufanya aweze kutoka huko.
Alikuwa. Ndio. Ndio, ndio. Na pengine hii ndio imechagiza Harmonize kwa ma ex-girlfriend wake wote, ukimzungumzia Sarah Michel ambaye alikuwa anatokea Italia, lakini ukimzungumzia pia Brianna TZ ambaye alikuwa anatokea Australia, lakini pia ukimwongelea mwanadada Jacqueline Wolper, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Mm. Yeah.
Kwa ma ex zake wote hao watatu, mtu mzima Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, akaona ni bora aweze kumchagua tu mwanadada Kajala na kuweza kumrudisha.
Yeah, ndio.
Pengine hizi tabia za Kajala na upole wa Kajala na vitu vyote ambavyo umetusogeza navyo hapo awali, pengine ndivyo vitu ambavyo vimechagiza kwa namna moja ama nyingine kuweza kumfanya Kajala aweze kurudia kwenye nafasi yake.
Mm. Mm. Ndio.
Mapokezi ya Kajala kwenye hii nafasi inaonekana ameweza kuipokea vizuri kutokana na bashasha ambayo yuko naye.
Yeah, amekuwa mkubwa. Yeah.
Pengine tutegemee nini kutoka kwa Kajala hapa katikati?
Hapa katikati kwa Kajala tutegemee kumuona ni mtu wa aina ya kufanya kazi sana.
Ndio.
Nadhani hata saizi watakuwa wameshaungana kwenye swala la kazi, japokuwa bado hawajaweka wazi.
Ndio.
Tumekuwa tukiona tu kupitia kwenye pages mbalimbali wakiwa wanakomentiana, lakini pia kukaribishana.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuhalisia tayari tunaweza kusema kwamba mwanadada Kajala yuko kazini.
Ndio.
Kwa sababu pia tumeona juzi Harmonize alikuwa na show Mtwara, sio?
Ndio.
Lakini kwa upande wa Kajala tuliweza kuiona pia hiyo kupitia kwenye posti ya Harmonize akiwa anasema kwamba sasa hivi wale watu wote ambao wako kwenye management yake, nikimaanisha wafanyakazi au timu nzima
Ya Konde Gang.
ya Konde Gang, itakuwa ikipokea mpunga au itakuwa ikipokea malipo yao kutoka kwa mwanadada Kajala.
Ndio. Kajala yeye ndio mhusika wa masuala ya mchele na vitu fulani kama hizo.
Kwa hiyo tayari kwa kwenye kipindi kifupi tu Kajala yupo kwenye action na ameshaanza kazi.
Ndio.
Ndio maana tumeona baadhi ya mameneja wamemkaribisha official ili aweze kujoin kwenye timu yao.
Tayari ameshaanza kazi. Ndio. Ndio. Hichi ni kitu kikubwa kabisa, tutegemea mambo makubwa kutoka kwa Kajala pamoja na Harmonize baada ya kuwa wameunganisha nguvu, na tunategemea kuipata sasa Konde Gang mpya this time around. Tunafahamu Kajala ni mmoja kati ambao wana connection zake ambazo ameweza kuzitengeneza kupitia Bongo Movie na special appearance ambazo amekuwa anazifanya now and then, lakini pia tutegemee kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kubadilika kutokana kwamba wameweza kuingiza ingizo jipya, lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize atakuwa nayo energy ya kutosha ya kumfanyia aweze kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa hapo awali kipindi ambacho walikuwa wote. Hili swala tulikuwa tumelizungumzia, WCB Wasafi hawajapenda hili swala la Kajala kurudi kwa Harmonize.
Wengi hawajapenda kwa sababu tunafahamu kabisa pindi ambapo wataweza kuthibitisha tu kwamba Kajala na Harmonize au wakiweka official kwenye peji yao, basi tutegemee kuona kwamba mambo makubwa sana yanaweza kutokea, hususan ushindani wa kibiashara.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo tumesema awali, Kajala ni mwanadada ambaye ana ushawishi sana, lakini pia Harmonize kwa sasa.
Yeah. Ndio.
Na drama zote hizi ambazo zimeweza kutokea kwenye kipindi cha nyuma zimeamsha hisia za watu wengi na kutaka kutamani kujua zaidi Kajala na Harmonize ni kina nani.
Ndio.
I'm sure kabisa kuna watu ambao walikuwa hawana time au walikuwa hawana mambo ya kumfuatilia Kajala.
Ambao walikuwa wafuatilie
Lakini baada ya hizi drama zote ambazo Harmonize aliweza kuzileta, watu wengi zaidi na especially mashabiki ambao walikuwa wamelala na wamemsahau tena Kajala wameweza kuinuka.
zimeweza ku happen. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ya kuanza kufuatilia tena.
Na kuweza sawa sawa.
Kwa hiyo kibiashara nafikiri itawaongezea fan base kubwa, kitu ambacho upande wa pili hawapendi na hawataki kukisikia.
Ndio.
Ndio maana tunaona wamekuwa wakikiongelea in a negative way, most especially jana kwenye birthday ya Baba Levo.
Ndio. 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 Wengi nimeona kitu ambacho wanakitumia kuweza kujidefend nacho kwenye hii issue ambayo inawahusu Kajala pamoja na Harmonize. Wengi wanadai kwamba Kajala njaa zake ndo zimeweza kumpeleka kule, most especially akiunganisha dots, akiangalia Paula this time around hayuko shule tena, wanadai kwamba ameweza kukosa ada.
Ndio. Ndio.
Baba yake Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wamelimbikiziwa madeni kibao. Ni mdaiwa sugu inavyosemekana kwa taarifa za chini chini.
Yeah, ndio.
Wengi wanahusishanisha huko. Kuna ukweli wowote ambao unazidi ambao Wasafi wanauonesha hapa, au pengine labda ni wivu wa kimuziki na kiushindani, au labda Kajala ameangalia upande wake wa kiuchumi huko vibaya ndo umeamua umrudishe kwa Harmonize, au kunacho kitu ambacho kiko katikati yao, kati ya Harmonize na Kajala, ambacho ndicho kimemforce aweze kurudi?
Ya, kwa upande wangu mimi sifikiri kama hayo yote ndio yamekuwa ni chanzo cha yeye kuweza kukubali.
Ndio.
Lakini mimi naamini kabisa kwamba pia Kajala anamkubali Harmonize na anampenda.
Kutoka moyoni.
Ya, japokuwa kulikuwa kumetokea matatizo kadhaa, lakini kama mtu ameweza kuomba samahani na kuamua kumove on, basi haina haja yeye kuweza kuendelea kushikilia kile ambacho anacho wakati anazidi kuumiza moyo wake. Na kama angekuwa ni mtu ambaye tunafahamu kwamba hampendi au anamchukia Harmonize, basi tungeweza kuona amekuja mbele na kuweza kupinga mambo yote, lakini pia tungeweza kumuona mpenzi wake mpya.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kipindi chote hicho ambacho ameweza kutoka kwa Harmonize hatujaona akiintroduce mtu mpya. Kwa hiyo nafikiri bado tu yale mapenzi ya dhati kwa Harmonize ndio yameweza kumfanya tena aweze kurudi.
Ndio. Sawa, tutegemee kuna vitu vingi ambavyo vitazidi kuhappen. Usisahau kutokea maoni yako ya comment section, kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.